Na tukiendelea na ripoti zaidi ni kwamba wataalam wa teknolojia wanaonya kuhusu ongezeko la kudukuliwa kwa mitandao ya kijamii, wavuti za serikali na kampuni binafsi katika nchi za Afrika Mashariki, wakisisitiza makosa yaliyokuwa yanafanyika kwa njia ya kawaida sasa yamehamia kwenye mitandao. Udukuzi huo umeongezeka kutokana na matumizi ya mifumo ya teknolojia iliyopitwa na wakati au uzembe wa watu waliopewa jukumu la kusimamia mitandao hiyo. Mwenzangu Kenneth Bwire anayoripoti kamili.
Bodi ya wakurugenzi wa teknolojia barani Afrika inasema kwamba nchi za Afrika Mashariki zinashuhudia idadi kubwa ya kudukuliwa wavuti na mitandao ya kijamii ikilinganishwa na nchi zingine za Afrika kutokana na kuongezeka kwa biashara ya dijitali au mfumo wa kuuza na kununua pasipo pesa taslimu. Wadukuzi wanatumia kila mbinu kupata taarifa za watu kwenye mfumo wa dijitali ikiwemo namba za benki, namba za siri za kadi za benki, namba za siri za kutuma na kupokea pesa kutumia simu na hata kuwahadaa watu kwenye mitandao kwa kujifanya watu wenye uhusiano wa kifamilia na wenye mitandao waliodukua ili kupata pesa kutoka kwao. Yusuph Kileo ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa teknolojia Afrika yenye makao yake makuu nchini Nigeria.
Hatari ni kubwa sana ya uhalifu mtandao. Ndio maana tunasema sasa hivi kila ule uhalifu ambao ulikuwa unafanyika katika ngazi ya kawaida, kama ni kuua, kama ni kuiba, kama ni kudhalilisha, kama ni kufanya nini, vyote tulikuwa tunafanya kwenye hali ya kawaida, sasa hivi vimehamia kwenye mtandao. Yaani mhalifu ukitaka kuangusha kampuni nyingine, kuna wengine wanakupa hiyo huduma ili uweze kuangusha kampuni nyingine, uweze kuiba taarifa za watu wengine, uweze kufanya uhalifu mwingine wa kimtandao.
Wataalamu wanaonya kwamba kila mtu analengwa na uhalifu kwenye mitandao. Uganda ilipoteza shilingi bilioni 29 kufikia Januari mwaka huu kutokana na uhalifu wa mitandao. Jumla ya visa milioni 344 viliripotiwa Kenya. Matumizi ya teknolojia katika biashara yamechangia kuongezeka kwa uhalifu kwenye mitandao, na hivyo wataalamu wanataka nchi za Afrika Mashariki kuboresha mifumo yao na kuimarisha zaidi usalama wa teknolojia katika kila sekta. Wahalifu pia wanatumia mbinu ya kuiba taarifa kutoka kwa kampuni zingine ili kuangusha kampuni pinzani kote Afrika Mashariki.
Taarifa yenyewe ni zaidi ya fedha. Watu wanafanya biashara ya taarifa, na ndio biashara ya taarifa imekuwa ina pesa nyingi kuliko kitu kingine chochote. Taarifa ndio dhahabu sasa hivi, ndio mafuta sasa hivi, wanasema new oil. Kuna aina za uhalifu unakuta wamefanikiwa tu kupata taarifa, na kuna aina za uhalifu wanafanikiwa tu kupata pesa, na kuna aina za uhalifu wanafanikiwa kupata vyote viwili kwa pamoja.
Wakurugenzi katika sekta ya teknolojia wanataka nchi za Afrika Mashariki kuimarisha utekelezaji wa sheria zilizotungwa kuwalinda watumiaji wa teknolojia, wakisisitiza kwamba hata serikali zenyewe hazipo salama na hali itakuwa mbaya zaidi endapo hatua kali hazitachukuliwa kulinda teknolojia Afrika Mashariki. Wanataka pia uwekezaji wa kutosha katika mifumo ya kisasa ya teknolojia. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.